Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni Sheikh Igwe, ni mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 23 33 08. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba ya aina yoyote, namfikia mgonjwa, ima mgonjwa anafika ofisini kwangu inshallah. Ndugu yangu, usife maskini, kwani ukifa maskini umechagua wewe mwenyewe. Mwenyezi Mungu hajakuumba ili uje uteseke duniani. Njia zipo nyingi sana za utafutaji inshallah. Sasa ndugu yangu, tuepuke mihemuko kwenye elimu ya tiba. Elimu ya tiba ni ngumu sana, haitaki ujanja wala shortcut. Wala mtu asikwambie andika sura hii ni kiboko, mtu asikwambie chukua dawa hii ni hatari. Jua kila kitu kina utaratibu wake. Ndugu yangu, hata usome Qur'ani kiasi gani, kabla kama hujapata utaratibu huwezi kufanya, huwezi kuona chochote. Hata uandike makombe kiasi gani, utaandika matalasimu, utabeba na kubeba, utachoma na kuchoma, utaoga na kuoga, utachora mamichoro na kuchora, utawasha mamishumaa na kuwasha. Ndugu yangu, utawasha, utachoma madawa na kuoga, utatibu na kutibu maradhi. Kama haujapita njia inayostahiki, hujafuata sheria za tiba, ndugu yangu, utafanya kama vile utaona kitu. Mwisho wa siku utasema hakuna dawa, lakini kumbe sio kweli. Watu sasa hivi wanapenda shortcut. Inshallah, usikose kupata mafuta yangu ya An-Nur, pia usikose kupata viumbe na pete zangu za ajabu sana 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 kwenye njia za utafutaji. Inshallah, huu ndugu yangu, sasa leo nakuja kukupa maajabu ya mdudu huyu kichanyakuni na kuni zake. Yani ila leo nitazungumzia hii miti kuacha huyu mdudu. Huyu mdudu anafanya, hii miti inafanya kazi gani? Miti hii ndugu yangu ina kazi nyingi sana ambayo iko hivi. Lakini katika miti, maajabu ya miti hii, kwanza inafunga kesi ya aina yoyote, ngumu, sugu, inafunga. Pia miti hii ndugu yangu inafunga wabaya wa aina yoyote, maadui wa aina yoyote ambao wanakufuatilia wewe na maadui waliokuzunguruka, unawafunga bila shida yoyote. Pia inafunga mji, inafunga mtu, inafunga nyumba, inafunga magari, inafunga viwanja, viwanda na kadhalika. Chochote kama kinga, hii inafunga kama kinga. Pia inamfunga mke na mme. Yaani ndugu yangu, mke hutoki wala mume hutoki inshallah. Pia miti hii ndugu yangu inafunga vikao vyovyote vibaya ambavyo watu wamekaa na kukusudia wewe. Kila siku watu wanakuzungumzia wewe, kila siku watu wanakaa wanakupangia wewe ubaya. Ndugu yangu, hii inafunga kabisa. Pia miti hii inamfunga bosi yote ambaye ni jeuri, bosi ambaye kazi yake ni kutukana watu, kuonea watu, kunyanyasa watu inshallah. Pia miti hii ndugu yangu inamfunga mtu ukienda kuomba kazi upate kazi, cheo. Ndugu yangu, watu watakusikiliza, watakupandisha cheo na utapewa kazi kwa yoyote ambayo utakayemkusudia. Lakini tu njia hizi ni baadhi ya chache, ila kila njia ina utaratibu wake. Sio kufanya tu ili mradi Sheikh Igwe amesema. Jua kuna vichanganyio, taratibu na njia zake na vitu vyake inshallah. Sasa leo nitakuja kukupa njia moja ya kumfunga mke ana au mme. Lakini nilitoa kitu njia moja, nilisema nitakuja kutoa njia ya kubashiri kupotea ama kiini macho. Hii ni njia ambayo unaweza ukatengeneza hata inshallah. Wapo wale ndugu zetu, kuna njia wanatumia kupata pesa. Zipo njia nyingi sana, ila hii ni njia ya kubashiri ima kupotea na kadhalika. Sasa unafanyaje? Unachukua mdudu huyu ambaye ni original wa huyu kishanyankuni, uchukue roho ya popo, unachukua roho ya bundi, unachukua roho ya kinyonga. Ndugu yangu, vitu hivi kuna jinsi unavifanya inshallah, ni hatari sana. Nitakuja kupata njia yake baadaye. Turudi kwenye somo letu. Ukitaka kumfunga mke na mme, ima mme, fanya yafuatayo. Kata miti ya mdudu huyu, hii miti ambayo imefungwa, kila mti kata kadogo kadogo. Hakikisha kwenye kila mti unakata kadogo, usikose kukata mti hapa. Baada ya hapo, chukua vitu vifuatavyo vya hivi chukua vitu ambavyo unatakiwa umfunge huyo mtu. Kata kafimbo ka kipofu kadogo, sijui unanielewa vizuri. Kisha kata roho ya kondoo kidogo. Kisha chukua uzi wa nguo ya mlengwa, uzi huu, vitu hivi utafunga kama kamzigo kenye jinsi kalivyo, lakini vitu vyote hivi utaviweka katikati, yani roho yani Mti wa kafimbo ka kipofu na roho ya kondoo utaviweka katikati ya hii miti, ufunge kama jinsi kilivyofungwa hichi. Yaani hii miti ndio iwe juu, hivyo vitu viwe katikati. Ule uzi uliochukua kwenye nguo ya mlengwa ama kakitambaa ka nguo ya mlengwa, zungurushia, fungia. Baada ya hapo sasa utafanyaje? Kaulaze njia panda kwa muda wa siku 3 kwanza. Ukitoa njia panda sasa, inuize unavyotaka, nenda sasa kamtengenezee mti. Sasa kamtengenezee mtu wako. Utafanyaje sasa ndugu yangu? Moja, kaifunge kwenye mti mkubwa sana kwa manuizi ya kumfunga mtu wako, mke ama mme na kadhalika, ima mchepuko. Namba 2, weka kwenye kichupa kidogodogo, kisha fukia kwenye mlango wako wewe unaoishi, kama ni nyumbani kwako. Kama unamtengenezea mtu ambaye yuko mbali, nenda kazike njia panda lichupa chupa hilo ambalo utakuwa umelifungia dawa yako kwa manuizi yako. Pia kama ni mke ambaye unalala naye ndani, unaweza kuweka kwenye mlango, ima funga kwenye chaga ya kitanda kwa chini anapolala mlengwa. Ndugu yangu, hii ni hatari, ni mujarabu. Funga kwa manuizi ya kumfunga, asitoki wala asichepuke wala asikuwaze, ala asimwaze mtu yoyote, akuwaze wewe tu. Inshallah.